Licha ya kuangazia matatizo ambayo madereva wa masafa marefu katika barabara ya Eldoret kuelekea Malaba, matatizo bado yapo. Tunaanzia safari yetu mjini Webuye kufuatilia hali ilivyo katika barabara kuu ya Webuye kuelekea Malaba. Hapa madereva bado wanapitia masaibu ya msongamano wa matrela.
Tunashangaa sana sisi madereva tunavyoteseka tokea janga la Corona liingie. Tukaambiwa kuwa Corona ndio imeleta jamu. Wale wenzetu walikuwa wameshikwa kule Malaba wakatolewa, wakapelekwa kufungwa kule, gari jamu ikafunguliwa. Toka wakati huo mpaka saa hii jamu imekuwa ndefu, miezi kama 6 7 zaelekea kule. Tunashangaa serikali haioni hii shida tunayopata.
Wiki mbili wiki tatu huko barabarani hujafika Malaba na mpali pa siku tatu. Twashangaa sana bwana, siasa zafanywa, watu wasukumana mpaka watu wanakufa, lakini madereva hawayaoni haya.
Madereva hawa sasa wanamtaka Waziri Macharia kujiuzulu, huku wakiziomba serikali za nchi hizi mbili kutafuta suluhu la kudumu.
Kitu tungependa kama Macharia ameshindwa kazi, aende nyumbani vizuri, Uhuru ateue mtu mwingine. Na Uhuru na Ruto hata hatujawahi ona hao hapa. Mapresident wengine wote wamekuwa kiti, siku ile jamu inakuwa namna hiyo, unaona waziri anakuja, ana mapresident mwenyewe amekuja. Halafu tunafunguliwa njia na hakuna kitu inatuzuia hapa, tuko na makaratasi kila kitu.
Waache kutuonea, watafute suluhisho la kuondoa hii jamu. Na hiyo ndio kitu tunawaambia ofisini. Kukaa ofisini na kuanza kusema huko ofisini haitasaidia. Ni aje kwenye field ajue nini kinachoendelea huko.
Msongamano huu umekuwa tishio la ajali, huku ajali nyingi zikifanyika katika barabara hii, madereva wakisema ni kufuatia uchovu.
Tangu lini mtu akawa macho siku 4 bila kuwa? Saa nyingine unakuta hata anashuka tu anagonga gari bila kujua.
Bwana Uhuru Kenyatta, likewise inafaa uingilie kati kwa menzako wa Uganda, uzungumze na yeye.
Kwa sasa Wizara ya Uchukuzi imetakiwa kuharakisha na kutafuta suluhu ya kudumu kwa tatizo hili. Nikiripotia K24 kutoka Malaba, kaunti ya Busia, jina langu ni John Makubah.